Hapo kutakuwa na ukweli wowote kuhusiana na tetesi zinazohusisha wekundu wa Msimbazi Simba kwa mchezaji wa kimataifa kutoka Mali, kiungo Lassine Kouma, na akawa ametua kweli katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni dhahiri kwamba Simba watakuwa wamepata mtu sahihi wa kuongeza makali katika eneo la kati la uwanja. Huyu Lassine Kouma, mchezaji wa kimataifa kutoka Mali ambaye umri wake ni miaka 21. Yes, kwa sababu alizaliwa Mei 19 mwaka 2004. Huyu ni kiungo wa ushambuliaji. Inategemea sasa kocha Fadlu Davids, kama kweli Simba wanafanikisha dili hili ambalo wanahusishwa naye, basi anaweza akamtumia atakavyo kama kiungo wa ushambuliaji katika mfumo wa 4-1-4-1, yeye katika wale viungo wanne wa juu nyuma ya mshambuliaji kinara anaweza kucheza pale katikati kama namba 8 fulani hivi, lakini pia anaweza kucheza kama namba 10 fulani. Wakati mwingine anaweza kutumika kama kiungo wa ukabaji katika mfumo ambao Simba hutumia sana, mfumo wa baada ya golikipa ni 4 2 3 1. Yeye anaweza akawa katika kundi hili, lakini anaweza pia akawa hapa akiwa ni box to box. Kwa hiyo Lassine Kouma kijana mwenye nishati ya kutosha kutokana na umri wake pia, lakini na uwezo mkubwa wa kupokea mipira ya kwanza, kuikokota, kupiga pasi ndefu ni miongoni mwa sifa zake ambazo kwa vyovyote vile yeyote anayeshinda vita ya kumpata katika kipindi hiki ambako klabu nyingi zimekuwa zikimwania, sio tu wekundu wa Msimbazi Simba, lakini watani zao wa jadi Yanga pia wamekuwa wakihusishwa na mchezaji huyu Al Hilal Omdurman na klabu nyingine nyingi zikiwemo za nje ya bara la Afrika ikiwemo Brest ya kule nchini Ufaransa. Huyu Lassine Kouma urefu wake ni futi 5 na inchi 8, lakini vyanzo vingine vinataja kuwa futi 5 na inchi 10. Lakini guu lake lenye nguvu zaidi huyu Lassine Kouma ni guu la kulia. Ndio, ni guu hilo ambalo huleta madhara makubwa kwa wapinzani wake. Katika ligi kuu ya Mali msimu uliomalizika hivi karibuni, yeye alikuwa ni miongoni mwa nyota wa kocha Mahmoud Kin katika kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Mali. Lakini vile vile alishiriki vyema katika kikosi cha Stade Malien katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kwenye kundi lao walikuwa na klabu kama Stellenbosch. Wao walimaliza mkiani ndio kwenye kundi hilo, lakini miongoni mwa nyota waliong'ara katika kikosi cha Stade Malien ya Mali ni pamoja na yeye Lassine Kouma, ambaye katika mechi 6 za hatua ya makundi alicheza mechi zote kwa kiwango cha 100% kwa maana idadi ya mechi, lakini dakika alizocheza 469 akiwa uwanjani. Mara nyingi huwa kocha Mahmoud Khan, kama nilivyotoka kueleza, alikuwa akitumia wakati mwingine kwenye mechi tough mfumo wa baada ya golikipa ni 4 1 4 1. Kwa mfano katika mechi waliocheza nyumbani dhidi ya Stellenbosch na kupata ushindi pekee kwenye hatua ya makundi, wakishinda kwa mabao 2-0 dhidi ya timu ngumu ya Stellenbosch iliyofika hatua nusu fainali na kutolewa na wekundu wa Msimbazi Simba kwa jumla ya mabao 1-0, yani aggregate, baada ya kushinda Simba 1-0 kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar ikiwa nyumbani, lakini pia ugenini mechi ikiisha kwa suluhu, Simba ndipo akawatoa Stellenbosch. Sasa Stellenbosch walipocheza na Stade Malien kule nchini Mali, Stade Malien walishinda 2-0. Katika siku hii aling'ara sana huyu Lassine Kouma akiwa kwenye kundi hili katikati, akiwa na mwenzake Haman. Yes, alikuwa na Haman Manjan pamoja na yeye ambaye mgongoni ni nambari 8 Lassine Kouma. Waling'ara sana katika eneo hili na kuwavuruga kwa kiasi kikubwa vijana wa kocha Steve Bruce na kushinda kwa mabao hayo 2-0. Lassine Kouma kwenye mechi hizi zote za kombe la shirikisho hatua ya makundi aligusa mipira, tunasema touches, aligusa mipira mara 276. Halafu akatoa pasi. Pasi alizotoa zilikuwa ni pasi 159, kati ya hizo zilizofika ni pasi 125. Unaweza kuona ni kwa namna gani pasi zake kwa kiasi kikubwa hufika kwa zaidi ya asilimia 70 kwa usahihi. Lakini nini alifanya katika jukumu la kushambulia? Alipiga mashuti shots, mashuti alipiga 10, matatu alilenga shabaha. Lakini alipiga cross huyu mwamba. Cross alizipiga cross 22, zilizofika kati ya hizi 22 ni cross 9.
Lakini vile vile Lassine Kouma hizi long passes au cross field passes, yani zile pasi ambazo wakati mwingine zinavuka kutoka upande mmoja mpaka upande mwingine kufika kule ilikotumwa. Yeye alipiga pasi ndefu 19, zilifika pasi 8. Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani amekuwa na ufanisi wa kutosha katika utoaji wa pasi ndefu. Lakini sio hilo tu, Lassine ni mpambanaji katika mipira ya juu, mipira ya chini. Tunasema aerial duels, mipira ya juu aliipigania vya kutosha, lakini kuna ground duels, mipira ya juu hapa alipigania mipira 13 akafanikiwa mipira 6. Lakini mipira ya chini alipigania mipira 52 akafanikiwa mipira 28. Huyu ni kijana mdogo ambaye kadri siku zinavyokwenda anaendelea kujifunza na kuongeza maarifa. Umri wake miaka 21 unatoa fursa kwa timu itakayompata kuweza kufanya biashara hata baada ya kumtumia tuseme misimu mitatu. Ndio, kwa sababu ndio kwanza atatimiza miaka 24 kuanzia sasa, umri ambao bado biashara inaweza kufanyika na timu licha ya kunufaika naye kwa misimu mitatu katika michuano mbalimbali, inaweza ikanufaika naye kwa biashara, kwa kumuuza na kupata fedha, kwa sababu ana kipaji cha hali ya juu. Lakini zipo changamoto ambazo kama Lassine Kouma atatua kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba atakabiliana nazo. Mojawapo ni kutakiwa kutoa huduma ya mipira mirefu inayofika kwa usahihi, walau kufikia kiwango kile cha wachezaji kama kina Fabrice Luamba Ngoma ama zaidi. Wajua ni kwa sababu gani? Tazama, kupiga pasi ndefu 19 zikafika 8, maana yake hapa ni ufanisi wa asilimia around asilimia 42. Mchezaji kama Fabrice Luamba Ngoma endapo atalinganishwa naye katika kutoa pasi ndefu, Fabrice Luamba Ngoma kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu huu, Simba amecheza mechi 12 kuanzia hatua ya makundi 6, robo fainali 2, nusu fainali 2 na 2 zile za fainali walizocheza dhidi ya RS Berkane. Ngoma kwa ujumla alipiga pasi 99 ndefu, halafu zilizofika zilikuwa ni pasi 51, ukiwa ni ufanisi wa around asilimia 51. Sasa yeye ufanisi wake ni asilimia 42. Endapo atategemewa katika utoaji wa pasi ndefu zinazofika, lazima apandishe kiwango hiki. Lakini jambo lingine ni ukweli kwamba bado kijana mdogo anahitaji support ya kutosha pindi akicheza kinyume cha matarajio katika baadhi ya mechi, basi sio sababu ya kumfrustrate, kumkatisha tamaa jumla. Atahitaji maandalizi ya kisaikolojia kwa sababu Stade Malien kuna pressure kwa mashabiki wake, lakini wekundu wa Msimbazi Simba pressure ni kubwa zaidi kwa sababu Simba ni klabu kubwa zaidi kuliko Stade Malien. Simba ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika hivi sasa kwa mujibu wa CAF, ikizidiwa tu na Al Ahly ya Misri, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, ikizidiwa tu na Esperance de Tunis ya Tunisia na RS Berkane ya Morocco. Sasa kutoka katika klabu ya Stade Malien ambayo haimo hata katika klabu 20 bora, halafu kwenda kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambayo ni klabu namba 5 miongoni mwa klabu 5 bora barani Afrika, ni dhahiri kwamba atapaswa kufanya ziada kuendana na mahitaji ya Simba ambayo inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Yeye msimu huu ametoka kushiriki kombe la shirikisho. Simba inakwenda kuwania taji la ligi kuu Tanzania bara, lakini vile vile kombe la shirikisho la benki CRDB na michuano mingine mbalimbali. Ni changamoto ambazo bila shaka Lassine Kouma, management binafsi, lakini benchi la ufundi la Simba watamsaidia endapo kweli atasajiliwa na Simba kuhakikisha Simba inanufaika na ubora wake na kudhibiti yale mambo ambayo pengine yanaweza yakachangia kumkatisha tamaa endapo akiachwa hivi hivi, kwa sababu ndio kwanza ana umri wa miaka 21 kama tulivyotoka kueleza awali. Je, nini kitakachotokea? Ni swala la kusubiri, lakini ni dhahiri kwamba Simba wakimnasa huyu mwamba anaweza akawa chachu muhimu ya kuiwezesha Simba ya kocha Fadlu Davids kufanikisha malengo yake kwa msimu wa 2025 2026. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.